Maji, turegelee ile taarifa yetu ya awali ambapo wakati viongozi wa NASA wakiwa kule mjini Eldoret, Rais Uhuru Kenyatta alihudhuria hafla ya maombi iliyoongozwa na kanisa Katoliki hapa jijini Nairobi. Katika hotuba yake, Rais Uhuru Kenyatta aliwataka wanasiasa kuendesha kampeni zao kwa amani. Huyu hapa Nick Wambua sasa na ile taarifa.
NASA!
Kutokana na siasa za Kenya kushika kasi, wanasiasa wamo mbioni kujitafutia umaarufu. Na kwa sababu hiyo kanisa la Kikatoliki liliandaa maombi mahususi kuitayarisha Kenya kwa uchaguzi mkuu ujao kwa njia ya amani, huku Rais Uhuru Kenyatta akiwa miongoni mwa waliohudhuria.
I strongly believe that we are the generation that can end these cycles that turn every election into a national security event.
As a democracy, what we are doing is getting together to say we want to choose our leaders. And that happens in all the democracies.
Katika kipindi hiki cha Kwaresma katika kalenda ya kanisa la Katoliki kinachoanza Machi hadi mwezi Aprili, waumini wa kanisa la Kikatoliki wanasema kuwa muda wote huo wataiombea Kenya ili kusiwe na vurugu wakati wa uchaguzi.
Mkichagua viongozi ambao ni wafisadi, mtapata ufisadi. Mkichagua viongozi ambao hawatii sheria, mtapata uvunjaji wa sheria. Mkichagua watu ambao hawana heshima, ndio hiyo hiyo mtakayopata.
Let this Lenten campaign be part of a change in our political orientation. A change that is born not of a moment, but of a movement. And I believe that such change is already taking place.
Sehemu hii ilitumiwa katika misa iliyoongozwa na Papa Francis katika matembezi yake nchini Kenya mwaka 2015. Waliohudhuria maombi hayo, wadogo kwa wakubwa, walikuwa na ujumbe mmoja tu: amani. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi, Nairobi.